Dodoma. Asante sana Profesa, unafanya kazi nzuri wewe na wenzako, lakini nimeiona na bodi iliyokuwepo kabla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiona hivi bodi ya zamani na mpya wako pamoja ni kwa sababu wanafanya kazi pamoja, wanapendana. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa kazi nzuri, lakini kipekee nimshukuru Justina. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiona Justina leo anacheza, wakati mwingine huwa namkaba sana. Kina mama oye! Wakati mwingine huwa namtoa machozi kwa sababu wakati mwingine nambana sana, lakini kwa sababu tunataka matokeo. Nimemwona leo anafurahi, nikasema baada ya jasho jingi, basi mbele ya safari kunakuwa na furaha. Justina na wenzako nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kazi mliofanya. Niwashukuru wakandarasi na wajenzi kwa uzalendo mliouonyesha wa kazi hii, na bila shaka niwapigie debe kama kuna taasisi za serikali wanataka wazalendo wa kufanya kazi, kina Msuya na wenzake ni wazalendo, wanaweza wakawafanyieni kazi.
Justina. Jamani, huyu mama anafanya kazi nzuri mno. Akina mama oye! Hongera sana, hongera sana sana. Lakini naomba pia nitoe shukrani maalum kwa Bunge. Amekiri mwenyewe, na mimi nimekuwa waziri kabla. Bila mashirikiano mazuri na Bunge mambo yetu hayaendi. Kwa hiyo nawapongeza sana makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati, muendelee kusimamia taasisi zetu zisimame vizuri kama UCSAF. Waheshimiwa viongozi, mawasiliano ni haki ya msingi ya kila binadamu. Na mimi ndugu zangu niwaambie, na mimi ni mnufaika wa shughuli nzuri za UCSAF. Mwenyekiti alikuwa anasema juu ya Same Mashariki, milimani. Ninakozaliwa mimi sio milimani kiasi hicho, lakini ni kilomita takriban 50 hivi kutoka mpaka wa Burundi. Wananchi wale ndugu zangu, muda mwingi wakisikiliza redio za nchi jirani, lakini UCSAF walinifanyia jambo jema. Sasa hivi na sisi tunajidai tunao mnara kijijini. UCSAF oye! UCSAF oye! Na hata sasa ninapoongea ndugu zangu wa Buhigwe wanafuatilia. Raha si raha. Yapo mambo machache ambayo ningependa kuyasisitiza kama ifuatavyo. La kwanza, pamoja na kazi nzuri iliyofanyika, ninawataka UCSAF kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa minara ya mawasiliano ambao unaendelea na kuhakikisha vijiji ambavyo havina huduma za uhakika za mawasiliano ya simu hadi sasa vinapata mawasiliano. Wananchi wetu wanayo haki ya kupata mawasiliano ya uhakika wakati wote ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi, na hasa katika kipindi hiki ambapo huduma nyingi zinawezeshwa na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo mjitahidi, mmefanya kazi nzuri sana, lakini sisi kama viongozi bado hatujaridhika, maana kuna sehemu za nchi yetu bado wananchi hawawezi kupata mawasiliano ya haraka. Jambo la pili, naiomba wizara ishirikiane na wadau kuona uwezekano wa kuiongezea UCSAF uwezo. Kwa hiyo ukiacha fedha za serikali, hebu mshirikiane na wadau kupata fedha na rasilimali nyingine ili kuweza kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo yasiyo na huduma ya televisheni au redio hapa nchini. Na njia mojawapo, Mheshimiwa Waziri, tumezungumza hapo pembeni, mojawapo ni lazima mashirika na taasisi za mitandao zishirikiane, badala ya kuwa Kila taasisi inakuwa na minara yake, basi minara hiyo itumike kwa pamoja, na hivyo tutaokoa gharama na tunaweza tukajenga minara mingi zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo muone namna ya kushirikiana kuwezesha wananchi wenzetu kufikiwa na huduma za mtandao. Ninachosema ni kuwa sekta binafsi inayo nafasi kubwa ya kushirikiana na UCSAF katika utoaji wa hizi huduma. Jambo la tatu, UCSAF iendelee kutekeleza miradi ya kuongeza uwezo wa minara. Nadhani kwa Kigogo tunasema upgrade.